Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Ni baba yetu, ni Mungu unayetupenda, ni Mungu unayetujali, ni Mungu ambaye unatuwazia yaliyo mema siku zote. Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku tarehe ya 5 ya mwezi wa 7 mwaka wetu wa 2022. Asante kwa ajili ya upendeleo uliopo katika siku hii ya leo, lakini asante maana ni wiki ya kukamilishiwa mambo yetu. Ninakubariki kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya saa hii ya kipindi chetu kizuri pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Asante na kwa ajili ya mwanafunzi ambaye tayari yuko tayari kujifunza kutoka kwako. Asante kwa sababu hakika wewe ni Mungu mwaminifu, ya kwamba kila ambaye amekaa miguuni pako akiwa na kiu ya kujifunza hautamwacha, lakini utaendelea kujifunua kwake, utaendelea kumfundisha na utamwezesha kubadilika kabisa na kuwa mtu yule ambaye unamkusudia. Ninakubariki, ninakuinua wewe juu ya madhabahu hii ya Shalom Radio. Ninainua ufalme wako, ninainua mamlaka yako, ninainua serikali yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaushusha, ninauseta ufalme wa giza na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Msikilizaji, karibu sana. Nikukumbushe nambari ambazo pia unaweza ukaandika ujumbe wako mfupi kama utakuwa na swali, kuna sehemu pia utakuwa hujaelewa. Nambari ni 0753 97 30 02, 0753 97 30 02. Unaweza ukaendelea kutuandikia swali lako na baadaye nasi pia tutakuja kupitia moja kwa moja ndani ya kipindi kizuri cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Mama, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji wangu. Ninambariki Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeamua kuwa mwanafunzi. Kama lilivyo neno letu la mwaka, uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno, na kama yalivyo maandiko yetu ya msingi katika Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 10, Biblia inatuagiza kuwafundisha yote, kuwafundisha yote, kuwafundisha yote. Na mimi nipo mbele yako mwaka huu kukufundisha yote ambayo Kristo Yesu ananiagiza kukufundisha katika kipindi chetu hiki pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Tumekuwa tukiangazia maswali matatu katika kipindi kilichotangulia. Tumekuwa tukiangazia maswali matatu katika kipindi kilichotangulia. Bila shaka unaweza kutukumbusha.
Maswali matatu. Swali la kwanza, uchanga wa kiroho ukoje? Swali la kwanza hilo, kwamba uchanga wa kiroho ukoje? Swali la pili tukazungumza ni nini madhara ya kuwa mchanga wa kiroho. Swali la tatu, tufanyeje ili kuepuka uchanga wa kiroho?
Exactly. God bless you.
Amen.
Uchanga wa kiroho, mtu mchanga wa kiroho yukoje? Yaani unawezaje kujua kwamba huyu mtu huyu mshirika wangu huyu bado ni mtoto, hajakuwa? Lakini kuna madhara gani ya kuwa mchanga kiroho hata kama una miaka 2, 3, 4 ya wokovu? Na tunafanyaje ili tuepukane na uchanga wa kiroho? Haya ndiyo mambo ambayo tutaendelea kuyaangazia wakati tunaendelea na darasa letu. Nimegundua ya kwamba hili somo ni refu kidogo, kwa sababu watu wengi ni wachanga lakini hawajui ya kwamba ni wachanga wa kiroho. Na watu wengi ni wachanga na wanajua lakini hawajui ni jinsi gani wanaweza kuepukana na uchanga wa kiroho. Lakini pia watu wengi wanapitia mahali pagumu lakini hawajui ya kwamba inasababishwa na uchanga wa kiroho. Kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia huyu mtu anayeambiwa ni mchanga yukoje. Kwa sababu katika lile neno letu la Waefeso 6 mstari wa 11 na kuendelea pale kwenye mstari wa 14, Waefeso 6:14, huu ndio mstari unatuongoza tunapoangalia huyu mtu anayeitwa ni mchanga wa kiroho anakueje.
Waefeso 6:14.
Yeah.
Basi simameni hali mmejifunga.
Waefeso
4. Waefeso 4:14 mama.
Sorry. Waefeso 4:14.
Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Tusiwe watoto wachanga. Tusiwe watoto wachanga. Leo ninataka tuangalie tabia moja kubwa sana ambayo inamtambulisha mtu kuwa mchanga kiroho. Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Mstari wa 3, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Mstari wa 4, maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Mstari wa 5, basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kwa Bwana alivyompa.
Paulo anawaandikia Wakorinto, anazungumza nao, anawaeleza kwa habari ya watu wachanga. Anasema si watu wenye tabia ya rohoni, si watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini. Mtu mchanga kiroho ni mtu ambaye ana tabia ya mwilini, ni mtu ambaye ana tabia ya mwilini, tena anaenenda kwa jinsi ya kibinadamu, si kwa jinsi ya kimungu, anaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Watu wenye tabia ya mwilini. Mojawapo ya matatizo makubwa ya kanisa la Korinto ilikuwa ni kujaribu kupokea baraka za Mungu, wakati huo huo wakikataa kujitenga na njia mbaya za dunia. Kanisa la Korinto lilikuwa na matatizo mengi kama nilivyosema kwenye kipindi kilichotangulia, na nikionyesha jinsi gani ambavyo Paulo aliwaandikia na kuwawekea sheria nyingi ambazo kwa sisi tulio wengi leo sheria hizo hazituhusu. Ni kwa sababu ya matatizo yaliyokuwa katika lile kanisa la Korinto. Lakini hebu tuangalie kanisa la leo. Na nitoe tahadhari, ninaposema kanisa simaanishi dini. Ninamaanisha wale watu ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hawa ndio ninaozungumza habari zao, kanisa ambalo Yesu akija anakuja kulichukua. Kanisa ambalo ni bibi harusi wa Yesu. Kanisa la leo, kanisa la Korinto lilikuwa likijaribu kupokea baraka za Mungu, wakati huo huo wakikataa kujitenga na uovu, wakikataa kujitenga na njia mbaya za dunia hii. Unaona hilo eh? Lipo katika kanisa la leo.
Yes.
Yeah. Kuna watu wengi tangu Januari mpaka Disemba, tangu Jumatatu mpaka Jumapili wanakimbizana, wanataka Mungu awatendee miujiza. Wanataka Mungu awaponye, wanataka Mungu awafanikishe, wanataka biashara iende, wanataka kujenga, lakini hawako tayari kujitenga na uovu. Hawana tofauti na lile kanisa la Korinto. Ni watu wa tabia ya mwilini.
Ni kwa jinsi gani unataka Mungu akutendee wakati umemkataa? Watu wengi, kuna kwaya moja iliimba kule Kenya, ikasema watu wengi wanataka miujiza lakini hawamtaki mtenda muujiza. Watu wengi wanataka uponyaji lakini hawamtaki yule mponyaji. Ni jinsi gani tunaweza kukutambua kwamba wewe humtaki mponyaji, humtaki mtenda miujiza, humtaki yule anayebariki? Ni pale ambapo unakataa, unakataa, unakataa kujitenga na uovu, unakataa kujitenga na njia mbaya za dunia hii. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 na wa 16, Biblia inasema. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 na wa 16. Hebu twende wote tupapate, alafu twende tukasome. Biblia inatuagiza nini? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 na wa 16.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Sura ya 2 mstari wa 15 na wa 16.
sura ya 2. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mstari wa 16, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Sasa ukitaka kujua ya kwamba huyu mtu ni mtu wa mwilini, tabia ya kwanza ni kuipenda dunia. Yaani anamkataa Mungu, anakataa mambo ya kiungu, lakini anapenda mambo yaliyoko duniani. Na vipindi vilivyopita nilisema dunia, tamaa ya dunia imegawanyika katika makundi matatu. Kuna tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Nilifundisha katika vipindi vilivyotangulia. Yaani tamaa ya mwili ni yale matakwa ya mwili, yale mambo ambayo mwili unatamani. Mwili unatamani uchafu, mwili unatamani ukahaba, mwili unatamani uzinzi na uasherati, mwili unatamani majivuno, mwili unatamani mashindano. Lakini macho, kila kitu macho yanachokiona kizuri, macho yanakitamani. Namwona mwanamke mzuri, tayari macho yanamtamani. Kinachofuata ni tamaa ya mwili. Unaangalia kwenye televisheni, unaona watu wanacheza uchi, macho yanatamani. Kinachofuata ni tamaa ya mwili. Lakini kiburi cha uzima ni majivuno, ni ubinafsi, ya kwamba bila mimi, bila mimi, bila mimi hakuna kinachoweza kufanyika. Hiki ni kiburi cha uzima. Sasa haya mambo yapo katika dunia. Na sasa unaweza ukaona ya kwamba watu wanajaribu kupokea baraka za Mungu na kutafuta wapatiwe baraka za Mungu wakati hawajakataa kujitenga na dunia, kujitenga na njia mbaya za dunia. Kwa hiyo Yohana, mzee Yohana anashauri ya kwamba tusiipende dunia. Kuipenda dunia ni kukataa kujitenga na uovu wakati bado tunatamani kupokea baraka za Mungu. Na kwa sababu hiyo watu wengi wamekuwa na uchanga mkubwa wa kiroho kwamba wanaishi mwilini, wanaishi mwilini, wanaishi mwilini. Wachungaji na viongozi wa kanisa lililokuwa kule Korinto walikuwa wakiruhusu waongofu wapya kuja kanisani bila kuacha matendo yao maovu. Unajua kanisa lile la mitume, kanisa la kwanza, Kanisa la kwanza, Biblia inasema katika Matendo ya Mitume ya kwamba kanisa liliongezeka kwa wale watu waliokuwa wakiokolewa. Kanisa liliongezeka kwa wale watu waliokuwa wakiokolewa. Hili ndilo liliitwa kanisa, yani wale watu ambao waliamua kujitenga na dunia na wakamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa shida iliyokuwa ikiwapata wachungaji na viongozi wa lile kanisa la Korinto iliwapelekea kuwaruhusu waongofu wapya kuja kanisani bila kuacha matendo yao maovu. Hapa ndipo tunatofautisha kanisa na ministry. Tunatofautisha kanisa na huduma. Paulo alivyokuwa akiandika ya kwamba mtu yeyote aitwaye ndugu, akiwa mzinzi, akiwa mwizi, akiwa na ni mfanya uovu atengwe, ilikuwa inaonyesha wazi ya kwamba kanisa la kwanza hawakuruhusu uovu ndani ya dini. Ndani ya sinagogi lao waliokuwa wanaingia pale ni wale watu ambao waliamua kuenenda katika roho, si katika mwili. Na ndio maana tunaangalia ya kwamba kuna watu wa tabia ya mwilini. Ina maana hawa watu waliamua kumpa Yesu maisha yao, lakini hawakuamua kuachana na matendo ya dhambi. Matendo ya dhambi. Haleluya. Hawakuamua kuachana na matendo ya dhambi. Katika kanisa la kwanza, kanisa la mitume, humo ndimo watu walifundishwa waishije ili waweze kukamilika kiroho, ili kazi ya huduma itendeke kama tulivyosoma katika Waefeso 4 kuanzia mstari wa 12. Ili kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma itendeke. Haleluya. Haleluya. Hakuna jinsi unaweza kumfundisha mtu ambaye hajaamua kuachana na maisha ya dhambi ili aweze kufanya huduma ya Yesu Kristo. Mstari wa 13 anasema mpaka wote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Hakuna jinsi tunaweza kufikia umoja wa imani ikiwa tutakokotana na watu ambao bado wanasumbuliwa na tamaa za dunia. Ni lazima tutembee na watu ambao wameamua kuachana na dunia, wameamua kutafuta kumfahamu sana mwana wa Mungu, wameamua kufanya kazi ya huduma, yani kuishi katika agizo kuu. Wakristo wa agizo kuu wanaweza kutembea pamoja. Haleluya. Haleluya. Kwa hili ndilo tatizo ambalo lililikumba kanisa la Korinto. Kanisa la Korinto. Tumesema kanisa ni mahali ambapo watu wanajengwa kiroho. Kanisa ni mahali ambapo watu wanajengwa kivipaji, wanainuliwa vipaji vyao, wanafundishwa na wanalelewa kwa jinsi ya kuweza kumtumikia Mungu kwa vipaji vile walivyoitiwa. Kanisa la kwanza lilikuwa ni mahali pa shule ya huduma. Ni mahali pa shule ya huduma. Ndio maana mitume walienda huko nje kuhubiri Injili, kuponya wagonjwa na ishara na miujiza ziliwafuata, lakini walipokuwa ndani waliwajenga wale watu ambao waliamua kutembea na Mungu, waliamua kufanya mapenzi ya Mungu, waliamua kumpendeza Mungu katika maisha yao yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Walikuwa wakiwaruhusu waongofu wapya kuja kanisani bila kuacha matendo yao maovu. Sasa hebu tuangalie. Katika lile kanisa la Korinto kulikuwa na mafarakano ya ubinafsi. Kulikuwa na mafarakano ya ubinafsi, kulikuwa na falsafa za dunia. Yaani walikuwa wanaishi kwa kufuata hekima ya dunia hii, lakini sio Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini kulikuwa na wivu na ugomvi. Kulikuwa na wivu na ugomvi. Kulikuwa na wivu na ugomvi.
Lakini kulikuwa na kiburi na chuki. Unajua kiburi kinazaa chuki. Kiburi maana yake ninacho kitu ambacho wengine hawana. Unaona?
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kulikuwa na kiburi na chuki. Lakini kulikuwa na kushtakiana kwa mambo madogo madogo. Yaani mimi na wewe tukikosana, si Biblia inasema tukae tupatane kabla ya kwenda kanisani? Sasa badala ya kukaa tunapatana, tunakuja kwa mchungaji, tunamwambia bwana huyu kanifanya 1 2 3. Yaani hiyo ndio ilikuwa tabia ya zilizokuwepo katika lile kanisa la Korinto.
La Korinto.
Lakini kulikuwa na zinaa nyingi, yani iliyokithiri. Hivyo hao watu walikuwa wa mwilini kweli kweli. Lakini kulikuwa na kuhudhuria karamu za ibada za sanamu. Wanazijua ibada za sanamu
Ya.
zikoje?
Matambiko.
Ehe. Yaani ikifika Disemba tunakimbizana sisi kule mlimani, tunaenda kuhudhuria ibada za sanamu. Ibada za sanamu, matambiko, sijui mababu si walifanyaje, walikuwa wanachinja, wanapeleka kaburini, wanamwaga maziwa, sijui nini. Yaani watu wanajua kabisa hizi ibada hazimpendezi Mungu, lakini kule Korinto walikuwa wanashiriki na wako kanisani.
Zilikuwepo.
Oh my God. Kwa hiyo walikuwa wanashiriki ibada za sanamu. Lakini tunapoangalia wanadamu walioko katika dunia hii wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna mtu wa mwilini, lakini pia kuna mtu wa rohoni. Sasa mpendwa msikilizaji, unaweza ukajiangalia, je, wewe ni mtu wa mwilini au wewe ni mtu wa rohoni? Mtu wa mwilini ni mtu wa asili au asiye wa kiroho. Mtu anayetawaliwa na hisia za asili. Mtu wa namna hii hana roho wa Mungu, yuko chini ya utawala wa shetani. Warumi 8:9 labda inaweza kutusaidia kumwelewa huyu mtu wa mwilini. Warumi 8:6.
Warumi 8:6, Biblia inasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima
Amani.
na amani. Huyu mtu wa mwilini anaishi kwa kufuata mwili, tamaa za mwili. Anaishi kwa kufuata hisia. Na kwenye Wakorinto walikuwa wanafata hekima ya dunia hii, sio hata hekima ya Mungu. Lakini tunaambiwa pia yuko chini ya utawala wa shetani na amekuwa mtumwa wa mwili kwa kufuata tamaa za mwili. Hapa Matendo 26:18 labda inaweza ikatufafanulia kidogo. Matendo 26:18
Matendo 26:18, Biblia inatuambia kwamba wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani hiyo kwangu mimi.
6:18. Uwageuze, uwafumbue kwanza macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru. Mtu wa mwilini amefungwa macho na pia njia yake inaelekea kwenye giza. Huyu ni mtu wa mwilini. Amekuwa mtumwa wa shetani kwa kuzifuata tamaa zake. Mtu huyu ni wa dunia na anachukuliana na dunia na kuzikataa njia za haki za roho. Mtu asiye wa kiroho hawezi kumjua Mungu na njia zake, na badala yake hutegemea ufahamu na hisia za kibinadamu. Je, hawa watu wapo hawapo?
Wapo.
Wapo sana. Hebu tuangalie mtu wa rohoni yukoje. Labda tutaweza pia kuelewa zaidi mtu wa mwilini. Mtu wa rohoni hufikiri mawazo ya Mungu. Ni mtu ambaye baada ya kufanywa upya Yule ambaye alikubali kujazwa Roho Mtakatifu. Unajua hakuna jinsi tunaweza kuwa na mawazo ya kimungu. Hakuna jinsi tunaweza kuyajua mapenzi ya Mungu. Hatuna jinsi tunaweza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ni lazima yule Roho Mtakatifu anayemjua Mungu sawasawa atuongoze kuishi katika kusudi la Mungu, kuyatafakari yale ya juu, kuyawaza yale ya kiungu, na hapo ndipo tunaweza kutembea katika Roho. Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 11 mpaka wa 13.
Wakorinto wa kwanza
2 mstari wa 11 mpaka wa 13.
2 Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayefahamu ila Roho wa Mungu.
Ni Roho wa Mungu anayejua mambo ya kiungu. Sasa akiwa ndani yetu huyu Roho Mtakatifu atatuongoza kuyafahamu mawazo ya Mungu. Na kwa jinsi hii tunaweza kuwa watu wa roho. Unajua watu wanasema sisi tumeokoka, sisi ni watu wa Mungu, lakini watu hawako tayari kuishi katika roho. Hawako tayari. Watu wengi hawako tayari kuishi katika roho. Watu wameamua kuishi maisha ya kawaida. Sema ya kawaida.
Ya kawaida.
Ya kawaida katika maana ya kwamba mambo ya kiungu tunayafanya kama mazoea, kama kawaida yetu. Yaani ni kawaida yetu tuje kanisani, alafu tukifika kanisani tuiname hivi dakika 5, sijui watu wanapoinama wanafanya nini, kila mtu anajua. Lakini ni mazoea. Yaani kukimbia kanisani saa 4 kamili au saa 3 au saa 1 tuko kanisani, ni mazoea kwamba Jumapili ni lazima niende kanisani. Lakini je, ninaenda kanisani kufanya nini? Watu wa mwilini. Watu wa mwilini utawaona kwamba saa mambo yanaendelea, wanatia story. Wanakonyezana, wanashikana, wananongonezana. Watu wa mwilini hawana wanafanyaje?
Wanachati. Wanachati.
Yani ameshika simu kabisa, anachati. Anamtumia message, hebu ona yule jamaa pale mbele. Du. Hivi ana maana gani? Hivi kavaa nini? Unajua kuna watu wako makanisani wa aina hiyo. Yaani ni watu 100% ni watu wa mwilini. Ninataka nitoe mfano ambao sio mzuri sana. Itabidi mnisamehe wasikilizaji. Ukitaka kujua huyu mtu yuko ni mtu wa mwilini kwa kiwango gani, hebu angalia lile andiko la Warumi 12 mstari wa 2.
Warumi 12 mstari wa 2.
Mstari wa 2.
Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia, bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Wanafuatisha namna ya dunia hii. Namna. Unajua watu wengi wameshindwa kukaa katika Mungu kwa sababu wakati wanatamani kumpendeza Mungu, lakini wanatamani kufanana na dunia. Anakuambia nitaonekana mshamba. Sema mshamba.
Mshamba.
Kwa hiyo dunia, unajua dunia kila kukicha kuna kuja fashion. Fashion za nguo, fashion za nywele, fashion za viatu. Nilikuwa madukani jana, nikaona viatu viko kama msumari kule chini. Sasa unajua hata kama ni fashion jamani, kile kiatu mimi siwezi kukivaa. Kimeshapitwa na wakati wangu. Kama ndio fashion ya dunia, ukweli sitaweza. Kwa hiyo unajua fashion nyingi zinatokana na dunia. Na ukiangalia mavazi mengi ni yale wale watu wanamuziki, wao wana mavazi yao yanayoendana na wakati kwa sababu ya kujifeva wao. Unakuta wamevaa nguo pande huu wa juu kifua chote kiko nje. Unakuta wameshona nguo ameenda dukani vizuri, imepasuliwa kuanzia hapa juu chini ya kitovu mpaka pale chini. Kwa hiyo miguu yote iko nje.
Sasa hiyo fashion ni ya hao wanamuziki. Wanamuziki ambao wanataka kuwavuta watu, na wale watu wanaovutwa ni wale ambao typical wako kwenye dunia kwa habari ya uzinzi na anasa. Sasa sisi ambao ni wa rohoni hatupaswi kufuatisha namna ya dunia hii. Kuna fashion iliingia, nafikiri sasa hivi imepotea potea, eh? Unakumbuka ile fashion, zile suruali, sijui mimi sijui ziko dukani au watu wanazilegeza, inavaliwa hapa chini kwenye makalio.
Hazipo dukani, ni vile mtu atakavovaa.
Ehe. Kwa hiyo ni mtu tu anavaa anaifungia hapo katikati. Alafu akiinama sasa ile nguo ya ndani inaonekana. Na kama hakuvaa ile nguo ya ndani makalio ndio yanaonekana. Sasa hivi mtu aliyeokoka ambaye hayuko rohoni, hayuko mwilini, yuko rohoni, anaweza akavaa nguo ya namna hiyo?
Hapana.
Ehe. Kwa hiyo ni tatizo. Sasa tunapozungumza mambo ya mwilini, jamani, Biblia inapozungumza watu wa tabia ya mwilini, ni wale watu ambao wanakamatwa na mambo yaliyoko duniani. Wale watu ambao huku ndani ya roho zao hamna hata kitu cha kuwastua kwamba kila kitu ni kibaya. Yaani wakiona vijana wamevaa hizo milegezo. Unajua zamani tukiwa vijana kuliingia viatu fulani vinaitwa raizoni. Kuliingia hivyo viatu na suruali pana. Kuanzia juu inashika tu hapa, huku kwingine ni pana mpaka chini. Sasa ukivaa na kile kiatu cha juu ndio unasikia ni kijana. Ehe, ile naye ni fashion. Naona sasa imeisha.
Imeenda, muda wake umeisha.
Muda wake lakini si unajua zinaenda zinajirudia.
Zinajirudia.
Fashion sio mbaya, lakini ni vizuri usikie kama hii fashion inafaa mimi mtu wa rohoni kweli. Unajua Mungu ana fashion zake za kiungu na ni nzuri sana. Yaani hata ukipita umevaa nguo yako nzuri ya heshima, hata mtu akikuangalia anasema kweli huyu mtu anampenda Mungu. Lakini siku hizi ukivaa gauni lako refu anasema usinipite Mwokozi. Yaani zimeshatungiwa na majina. Lakini wao wakitembea uchi wanaona ni sawa. Vijana ninawapenda, siwashambulii. Ninafundisha habari ya kukua na tabia ya mwilini, lakini pia ninafundisha habari ya mtu wa rohoni. Kwa hiyo huyo mtu wa rohoni huyafikiri mawazo ya Mungu, ni mtu ambaye alifanywa upya, yaani ni yule aliye na Roho Mtakatifu na kuishi kulingana na Roho wa Mungu. Anaishi kulingana na Roho wa Mungu. Warumi 8 mstari wa 4 mpaka wa 7. Warumi 8 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Warumi 8 mstari wa 4 mpaka wa 7. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Unaona, Biblia inasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima wa milele. Kwa nini? Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haiwezi kumpendeza Mungu. Haiwezi kumpendeza Mungu. Mwili kila wakati unawaza mabaya, unafikiri kutenda mabaya, unatamani kufanya mabaya, kwa sababu haya ndiyo yaliyoijaza dunia. Unajua shetani amewateka watu wengi sana. Na unajua kwa sababu shetani yeye ni muongo na baba wa uongo, amewateka watu kwa kuwadanganya. Anawaambia unajua ukivaa hivi utaonekana umepitwa na wakati. Uko out of date. Na watu wanakubali, ah kweli, sasa mimi navaaje? Unajua ile fashion waliingiza sketi zinakuwa na mpasuo huko nyuma. Ilikuwa fashion fulani hivi. Sasa unaenda unaambia fundi, hapana, mimi sitaki unishonee nguo iliyopasuliwa. Sasa kulikuwa na hekima ya Mungu kwamba mtu akiwa na hekima kwamba hataki kupasua sketi akitembea sasa miguu inaonekana, anamwambia hebu shona uoverlap. Sasa ni mshono ule ule, ni mpasuo ule ule, lakini ndani amepasua, lakini akaweka kitambaa, kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuona kilichoko ndani. Kwa sababu shetani alipoleta hiyo fashion, alitaka wamama wadada wakipita barabarani wanaume wawatamani. Hilo ndio lengo la shetani. Anajua kabisa ya kwamba sasa huyu mwanaume nikimuingiza majaribuni, akishaona tu ule mpasuo na ile miguu kule ndani, atamfuata tu. Atamfuata. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta kwamba tunavaa tunasema ni fashion, lakini tunaalika majaribu na vishawishi. Sisi wenyewe tunajiingiza kwenye shida na wale watu wanaotuangalia nao tunawaingiza kwenye shida. Sasa mtu wa mwilini huwezi kumshauri. Imwambie hapana, hebu usifanye hii mpasuo, anakuambia hapana, wewe umepitwa na wakati. Bwana, kwa nini unavaa mlegezo? Kwa nini usivae hii suruale vizuri? Anakuambia hii ndio fashion. Yaani 100% unajua kabisa ya kwamba huyu mtu yuko mwilini. Unachotakiwa ni kujaribu sasa umpeleke msalabani. Ukishamsulubisha akasulubiwa pale msalabani, ile nia ya dhambi ikaondoka. Sasa unaweza kumshauri na akakuelewa. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Na nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Na ndio maana Biblia inasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Swali ni hapo, je, mimi ninaweza kuufuata mwili au kuifuata roho? Unajua mwili unaongea na roho inaongea. Ni ipi ina nguvu? Dhamiri yako ipi ina nguvu, ile ya mwili au ile ya roho? Hii ni kitu ambacho kila mtu anaweza kujihoji na kila mtu anaweza akajipima mwenyewe ya kwamba mara nyingi ni ipi ina nguvu. Kwa mfano, nitoe mfano rahisi. Huyu mtu amepita akantukana. Huyu mtu baada ya kunifanyia ubaya, kuna nguvu mbili zinashindana. Moja inasema jino kwa jino na nyingine inasema msamehe.
Msamehe.
Sasa unaweza ukajipima. Kama uko mwilini utasikia ile yenye jino kwa jino inakuwa na nguvu. Amekutukana yeye, mfuate, muulize, muhoji, mtukane, mpige, mfanyie. Kwa nini unakubali? Kwa nini akuonee? Inakuwa na nguvu. Lakini hii ya roho inakuambia huyu mtu shetani amemtumia. Huko mbele tutaona jinsi ambavyo mtu aliyeko mwilini, mtoto wa kichanga, mchanga, havijui vita vya rohoni. Havijui kwa maana ya kwamba hajui ya kwamba tunapigana na shetani, yeye anapigana na watu. Ujue huyu ni mchanga wa kiroho. Sasa unaweza ukajipima mwenyewe, kweli nimeokoka. Kusema uongo ni dhambi. Lakini imefika mahali ambapo nimebanwa kwenye kona. Wakati nafundisha juu ya silaha nikaongea juu ya uongo, mtoto mmoja aliniambia, yani baba yangu ukimwambia ukweli umekwisha. Sasa anapokuwa amefanya kosa, dhamiri sasa zinashindana, iliyoko mwilini na iliyoko rohoni. Ile ya mwilini inakuambia isee, ukimwambia baba ni kweli wewe ndiye uliyepasua hii miwani yake, atakumaliza. We mdanganye tu, mwambie sijui wala sikuwepo. Ile ya rohoni inasema mwambie tu ukweli kwamba baba, nilikuwa napita, sikuwa nimeiona, nilikuwa ninafanya usafi ikadondoka. Watoto wengi ni waongo na wasichana wa kazi pia ni waongo wengi. Anaona nikisema kweli nitagombezwa. Kwani mtu akikugombeza anakumaliza? Kwa hiyo anakubali kutii sheria ya mwili, anakataa kutii sheria ya roho.
Sasa tayari anakuwa sasa katika uangamivu, kwa sababu nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Mpendwa msikilizaji, unaweza ukajipima wewe mwenyewe ukajijua ya kwamba mimi niko rohoni au mimi niko mwilini. Mimi ni mtu wa mwilini au mimi ni mtu wa rohoni. Tumesoma maandiko Warumi 8 mstari wa 4 mpaka wa 7 tumekwisha kusoma, na hebu tusome Galatia 5 mstari wa 16 mpaka wa 26. Ni maandiko marefu, lakini tunaenda kumalizana nao tunapoendelea kujipambanua kwamba sisi ni watu wa mwilini au sisi ni watu wa rohoni. Galatia 5:16 mpaka 26.
Galatia 5:16
Mpaka 26.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Na mambo yanayofanana na hayo. Unajua hapa Paulo alikuwa anajaribu kuonyesha ya kwamba huyu mtu wa mwilini yukoje. Na ndipo akaeleza matendo ya mwili, kinachoonyesha kabisa ya kwamba huyu mtu yuko mwilini wala hayuko rohoni ni haya matendo yanayotokana na hiyo hali yake ya kuwa mwilini. Na hapo ndipo akasema matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya. Akaanza uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi. Unajua kuna mtu ambaye akikuchukia anakuwekea uadui milele. Yaani akikuona tu pale anakukunjia sura. Anasema uadui, ugomvi, wivu. Wivu, yaani ukitangaza vizuri tu hapa lazima tukuonee wivu. Sasa huyu mtu ni mtu aliyeko mwilini. Kwa nini huyu ametangaza vizuri? Wivu, ugomvi. Huyu mtu aliyeko mwilini haishi magomvi. Yeye kila anayekutana naye anaona kila mtu ni adui yake, kila mtu hampendi, kila mtu anamsema vibaya, kila mtu ni mgomvi. Wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Anaweza kukuzushia maneno ambayo hayapo. Unashangaa ni nini hii? Mbona mimi sina habari? Husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Endelea.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo madhara ya kuwa mtu wa mwilini, dhara la kwanza, hakuna jinsi unaweza kumwona Mungu. Hakuna jinsi, hawawezi.
Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Kwa sababu sasa kama hakuufisha mwili, akakubali kujinyenyekeza kwa Mungu, akakubali kuongozwa na Roho, Roho atamuongoza kwenye mema, atamuongoza katika mapenzi ya Mungu, atamuongoza katika njia ambayo itamfikisha katika ufalme wa Mungu. Lakini mwili kila siku utamuongoza katika njia ambayo atamkosea Mungu. Hakuna jinsi anaweza kuurithi ufalme wa Mungu. Tuendelee.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Yes. Mhm. Tunda la Roho, matunda 9 hayo ya mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni ni mtu ambaye ana upendo, ana furaha, ana amani, ni mvumilivu, ana utu wema, ana fadhili, ni mwaminifu, ni mpole, lakini ana kiasi katika mambo yote.
Na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Mabaya.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana.
Hey! Anaweka wazi ya kwamba walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili. Nikuulize mpendwa msikilizaji, ni kweli umeokoka? Kwa kiwango gani umeusulubisha mwili wako? Kwa kiwango gani?
Kwa kiwango gani umeusulubisha mwili wako? Ukiufuatisha mwili, mwili utakupeleka mahali pabaya. Lakini kama huna mamlaka ya kunyamazisha mwili, ugeuka waambie mwili, sikia, hii ni wiki ya maombi, hii ni wiki ya kufunga, ni lazima ufunge. Unajua kuna watu hawawezi kusulubisha mwili Anasikia kabisa anapaswa afunge, lakini hawezi kuamuru mwili kwamba leo hakuna kula, ni sheria.
Kabisa.
Sasa huu mwili ambao huwezi kuusulubisha ndio huu unainuka na mawazo mabaya, unainuka na tamaa mbaya, ndio mwili huu ambao unakupeleka hata jehanamu ya milele. 25 anasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho, katika maana ya kwamba tukiamua kuokoka na tuenende kama watu waliookoka na tuishi kwa Roho. Tumemchagua Mungu, tunatakiwa tuishi katika mapenzi ya Mungu. Kuishi katika mapenzi ya Mungu hatuwezi kama tusipokubali kuongozwa na Roho. Yaani kutulia tu usikie Roho Mtakatifu anakushauri nini. Huyu mtu anakuja ananiambia naomba unisindikize, nina party mahali fulani. Yaani ile tu Jackson unaambiwa nisindikize rafiki yangu ana birthday. Mfano rahisi sana. Jackson.
Naam.
Ebeneza namba 23 mgongoni anakuambia Jackson, naomba leo nisindikize rafiki yangu ana birthday. Yaani ile tu umesikia birthday, mwili unakuambia yani hapa changamkia hii tenda. Hakuna kujiuliza huyo birthday, huyo rafiki yake ameokoka, kule kwenye birthday kutakuwa na nini? Kutakuwa na mambo ya mwilini au ya rohoni? Je, nitaingizwa kwenye majaribu? Yaani hakuna hata kusikiliza dakika 5 usikie Roho anakuongoza nini. Huyo watu wa mwilini. Watu wa mwilini hawakubali uongozi wa Roho, hawakubali uongozi wa Roho. Lakini watu wa rohoni ghafla anasikia Mungu, ni mapenzi yako mimi niende kule. Anasikia huku ndani kunasema no, ninataka uende mahali fulani. Watu wa rohoni wanakubali kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Watu wa mwilini hawana nafasi ya kufanya mapenzi ya Mungu, maana mwili una nguvu na unawashawishi kufanya yale ya mwilini. Mpendwa msikilizaji, tumekuwa tukimwangalia huyu mtu wa tabia ya mwilini au huyu mtu mtoto mchanga, tukiona ya kwamba tabia ya kwanza, huyu mtu yuko mwilini, hayuko rohoni. Hili ni neno la kwanza wakati tunaendelea kumchambua huyu mtu ambaye tunamuita mchanga wa kiroho. Ni mtu wa mwilini, anaishi kwa mwili, anaongozwa kwa mwili kabisa kabisa, hawezi kuongozwa na Roho. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kumwangalia huyu mtoto mchanga yukoje, lakini tutaendelea kuangalia habari ya huyu mtu wa mwilini, lakini huko mbele tutaangalia madhara yake na kisha tutaangalia tufanyeje tujiepushe na uchanga wa kiroho. Yawezekana una swali, lakini pia una kitu cha kuchangia. Una mfano hai, living example, una mfano hai wa huyu mtu ambaye anaishi mwilini. Ni jinsi gani ulipambana ukajikuta umetoka katika mwili ukaingia sasa katika hali ya kuongozwa na Roho. Una jambo la kutusaidia, una jambo la kutushauri. Karibu, tuna dakika chache sana kabla ya kwenda kuhitimisha.
Ni sahihi kabisa, tuna dakika chache sana. Msikilizaji, karibu sana, laini yetu iko wazi 0768 97 30 00. Kama una la kutushauri, una la kuongeza hapo pia kwa upande wa mfano, naweza pia ukazungumza pamoja nasi hapa kwa njia ya ujumbe mfupi ni 0753 97 30 02. Nambari za ujumbe mfupi 0753 97 30 02, nambari za ujumbe mfupi. Lakini pia kama una nafasi unaweza pia ukapiga simu yako moja kwa moja au ukazungumza pamoja nasi. Tuzungumze na huyu hapa. Hello kwenye line.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, shalom shalom.
Shalom shalom. Habari za studio?
Tuna njema kabisa. Sauti ni ya nani kutokea wapi na karibu sana?
Asante sana. Sauti ni ya Bryson Kaya nikiwa huko La City.
Kutoka Ola City, Bryson karibu.
Asante sana. Kwanza ni shukuru sana na kumpongeza Mama Bishop hapo kwa namna ile ambayo anafundisha. Kwa kweli ni mafundisho ambayo kwa kawaida hasa kwa kizazi hiki cha sasa, kipindi cha nyuma kidogo wale waliopata mafundisho ya wakati uliopita walikuwa kweli wanafundishwa sana hayo mambo, lakini leo asilimia kubwa sana ya watu wamepungua kwenye hayo mafundisho. Na labda niseme wakati mwingine ndio sababu za watu kutokukulia wokovu, kama mama alivyosema hapo pia kwamba kuna watoto ambao ni wachanga kiroho. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu hasa labda kwa watumishi wa Mungu ambao pengine wamefuatilia kipindi hiki, ni muhimu sasa na wao kurudi na kuwafundisha wale ambao ni watoto wachanga kiroho mafundisho kama haya, maana yalikuwa ndo mafundisho ya msingi ambayo yalikuwa ni kwa ajili ya kukulia wokovu. Lakini nilikuwa na swali kidogo tu hapo, amezungumza kwa habari ya watu kuto kushirikiana sasa labda kwenye yale mambo ambayo kabisa unajua kwamba hayampendezi Mungu, lakini shida ambayo imekuwepo ni kwamba mtu anaona kwamba, mfano kama alivyozungumza, mfano wa mtu amekualika kwenye jambo lake, mtu anasema kwa sababu labda nimekualika kwenye jambo langu na hukutokea, basi utakaponialika kwenye la kwako na mimi sitakuja. Kwa hiyo watoto wengi sasa wa kiroho wanajikuta wanalazimika kwenda kwenye matukio ambayo wakati mwingine hayampendezi Mungu, kwa sababu tu wataonekanaje kwenye jamii, au na wao wakipata jambo lao watachukuliwa namna gani. Hebu nilikuwa tunaomba hapo anaweza kuwasaidia hadi watu wenye mawazo ya namna hiyo au maswali ya namna hiyo. Asante.
Huo ndio unaitwa uchanga wa kiroho. Uchanga wa kiroho ni pale ambapo unaangalia, je, kwenye jambo lako unamhitaji Mungu au unahitaji watu? Hakuna kitu kibaya katika maisha yangu ambacho nimegundua kama kufanya jambo lisilo na Mungu. Jambo lisilo na Mungu. Nimekuwa nikifanya sherehe nyingi za send off za nini, lakini kama kuna ombi ambalo nimemsihi sana Mungu ni kuwepo kwa utukufu wa Mungu katika ile sherehe yangu. Kwa sababu gani? Kama Mungu hayupo, ina maana ni mlango wa adui kuwepo. Mahali ambapo adui yupo hakuna amani, kutakuwa na vurugu, kutakuwa na fujo, kutakuwa yani watu watakuwa hapo lakini hawatasikia ule utulivu na amani. Sasa turudi kwako wewe kijana. Umealikwa katika jambo lakini ndani Roho Mtakatifu amesema hapana, usiende. Sasa amua, unamtii Mungu au unatii nafsi yako? Maana huo ni mwili kabisa unaokushawishi kwamba ndio hila tunazozijua, hila za shetani. Anakuambia bwana, unajua usipoenda watu hawatakuelewa. Kwa hiyo unataka watu wakuelewe au Mungu akuelewe? Ukomavu wa kiroho ni pale ambapo tunaweza kumsikiliza Roho Mtakatifu na kumtii. Unajua anayeleta watu kwenye sherehe ni Mungu. Wewe umeandaa sherehe yako, umeandaa sherehe na Mungu. Alafu unakaa unamwambia Mungu, sasa naomba uniletee watu sahihi. Unajua kuna watu ambao hata wakija kwenye sherehe sio watu sahihi. Yaani wakija hata wanaondoa ule uwepo wa Mungu katika ile sherehe. Mwambie Mungu, niletee watu sahihi katika sherehe yangu. Biblia inazungumza mifano mingi ya kwamba Yesu iliandaliwa sherehe, Yesu alitoa mifano ya kwamba akawa amewaalika watu. Ilipofika saa ya sherehe, kila mtu alitoa udhuru. Akaagiza akakusanye wale watu walioko barabarani, hawana chakula, hawana chochote, wakaletwa wakajaa katika ile nyumba. Wanafikiri sherehe haikufana? Ilifana. Wale ndio watu sahihi ambao walihitajika katika ile sherehe. Kwa hiyo ukomavu wa kiroho ni pale ambapo nafsi yako inakuwa na nguvu ya kukushawishi mambo ya kiungu kuliko nafsi yako kuwa na nguvu ya kukushawishi mambo ya dunia. Huyo anayekuambia kwamba eti kwa sababu za kiungu sikuhudhuria basi nitasusiwa, huyo ni shetani. Lakini kama Mungu amekuambia usiende, ina maana hata ukifanya ya kwako, Mungu atakuletea watu sahihi. Mungu akubariki.
Asante. Na msikilizaji, simu ni nyingi, lakini pia muda wetu na wenyewe pia umetutupa mkono na jumbe kadhaa pia hapa. Nihitimishe tu, anasema Amina mama sema vijana tupone tena, kuna ile mitindo mkaka anavaa shati afunge vifungo mpaka mwisho, anaacha kifua chote nje.
Sijui anamtangazia nani juu ya kifua chake.
Aya, asante pia kwa ujumbe wako. Ujumbe wa mwisho kabisa nisome, anasema shalom, nilikuwa nauliza je, ukiwa huko kwenye okay, anauliza kwamba Akiwa kwenye hedhi anaweza kwenda kanisani?
Mbona ni maswali ambayo yako nje ya mada. Haya, mwambie anitumie kwenye simu yangu.
Bila shaka. Sawa, namba za mama ni 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Nambari hizo pia, swali lolote, ushauri, utawasiliana na mama moja kwa moja. Mama, muda wetu umetutupa mkono, karibu tuhitimishe.
Mungu akubariki mpendwa wa msikilizaji. Tutaendelea kujifunza sana sana sana. Tunatamani tumpate mtu mkamilifu. Mtu mkamilifu. Huyu ndiye tunayemtafuta. Kuna mambo madogo madogo ambayo tumeyadharau, lakini hayawezi kutuwezesha kuwa wakamilifu mbele za Mungu. Kwa sababu hiyo, hebu endelea kufuatilia Shalom Radio, endelea kufuatilia kipindi chetu cha Saa ya Wokovu ni Sasa, kila siku ya Jumatatu mpaka Jumatano saa 8 mpaka saa 9. Kwa hakika Mungu amekusudia kutufundisha mengi. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ni Mungu mzuri ambaye unatutakia yaliyo mema siku zote. Hautamani mtu yoyote aikose mbingu. Na ndio maana unatufundisha ukituelekeza hila za adui, hila za yule adui, ili tuweze kuishi katika mapenzi yako. Nisaidie mimi, msaidie na mpenzi msikilizaji wangu kuchagua kuishi akiongozwa na Roho, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mama, asante sana.
Amina.